Na taa ama bila taa?
Ha?
Na taa ama bila taa?
Bila taa, bila taa, bila taa. We tushaanza.
Shikamoo.
Kama shosti shosti shosti.
Jamani, sijakuona siku nyingi.
Hata hajanimisi nakwambia, hata message yenyewe kunipigia hali yako, ulipiga kura ama sijui ulifanya nini. Saa hizi ndo wajifanya
Nimekumisi jamani, nakuona unkwa kichuna.
kwenda zako. Nakwambia narembeka, wafanya matezo na maji ya chumvi.
Kichuchu. Nikuona uko Mambrui.
Nakwambia nilifika Malindi mwenyewe, ma road trip here and there, Diani.
Uko enda Diani. Dadangu, ulienjoy.
Maisha mazuri nakwambia, alhamdulillah.
You. Nakwambia ulikula maisha.
Nakwambia wanionaje wewe mwenyewe?
Nakuona kweli akaung'ara. Maji ya chumvi ankupenda. Unkuwa mweupe.
Niambie na wewe huku.
Mimi niko salama vile unavyoniona.
Iko wapi ile purple hat?
Purple hat gani?
Upiga kura ama tudanganya tu?
Nilipiga. Walai, wewe ndio ukupiga hata una haya.
Mi napiga kura nakwambia, napiga.
Na walai, nilipiga wakanieka ile mark hapa. Mimi sikuweka wao, nimekataa kuwa na kucha kama za muuza bangi.
Haya sawa. Sisi ndo tunaitwa wauza bangi.
Sokota bangi. Kwani siri?
Haya.
Tulisema mambo tumediscuss season 1 bado uko hapo wewe.
Sawa. Lakini uko sawa?
Niko salama, salama, afya yangu iko ndema.
Afya, maisha, mume,
Mume yuaja, wako njiani.
watoto. Mayai yale, mayai visa mwanangu.
Halo. Uniwezi.
Tuambie leo tufanyaje?
Okay, jamani, karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast. Hii ni season 2 na nakwambia tuna mizuka kama yote. Kama bado huja subscribe, tutakupatia sababu ya kusubscribe kwa sababu hapa ndo penye.
Haya.
Alafu ile notification bell jamani inakuhusu.
Pia social media kule mtandaoni.
Tupo.
Haya.
Nasemekana tupogo.
Haya, follow, follow, follow.
Follow TikTok, tuko Instagram, alafu tuna ile audio manake watu walikuwa wanaulizia
Follow. Haya. Instagram. Watu walikuwa waulizia sasa tushafanya haya basi baki nyinyi sasa.
wapige Spotify.
Nendeni mka Spotify, alafu karibuni tutaweka kwenye Apple Podcast. Hello, wanjeba wanjeba.
Mambo yetu hayo.
Haya sawa.
Haya, twende sawa. Jamani, alafu mimi naitwa Mkamburi, alafu huyu aitwa Faiza. Twende sawa. Kwa hiyo leo kwa sababu ndo tunaanza tu hii, tumetoka kwa uchaguzi kidogo kidogo tuna mahangova.
Naona wenyewe mshapata ma results sasa maisha yaendelee.
Maisha yanasonga mbele.
Maisha lazima asonge mbele mwanangu. Haya tuanze.
Kwa hiyo sisi tunataka kuwachangamsha kidogo. Kuna viswali hapa. Wajua vile viswali vyetu.
Haya tuambie.
Viswali mwarara.
Mwenyewe aliandika.
Alafu pia kiswali kikikugusa na unahisi kama pia unaweza kujibu, nenda sawa pale kwa comments. Kwa hiyo ni random, hata hatujui hivi vikaratasi vina nini, hatujui maswali ambayo yako hapa ndani.
Aloandika nani?
Si producer.
Haya basi.
Si mimi, si wewe jamani, emu.
Haya, sawa. Oh, vikaratasi hivi hapa.
Last time mulini hukumu. Vikaratasi hivi hapa.
Kimeanguka.
Kiko hapa hapo ndani.
Haya.
Akijafika mbali. Haya.
Vikaratasi vimeandikwa maswali.
Kwa hiyo simple concept ni unafungua, unasoma, unajibu chochote ambacho umeulizwa. Alafu kama mimi najibu ama uko na kitu cha kuongezea cha kuadisia, feel free ufanye hivyo.
Tuanze basi. Bakuli lenyewe hili.
Anza wewe Shosti Kidoti.
Kumwali, kumwali. Fanya uganga hapa kidogo.
Anza wewe Mdigo wewe. Aratu Adigo.
Haya, munyamaza hapa. Ina boring kweli.
Pole. Ni gani?
Nakwambia najua utashindwa.
Isome.
Haya. Yasema hela ama amani.
Hiyo boring kweli, eh?
Ampige mabao, mimi sitaki amani, nataka hela.
Wachagua gani?
Zabe makofi mwanangu, sitaki. Usinzabe makofi we. Sitaki amani, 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 sijui.
You choose violence.
Mimi ni wale wa kulia kwenye nini Range Rover ama nini?
Okay.
Yeah.
Walia kwenye range.
Kwenye range.
Walia kwenye Range Rover.
Kwenye mission.
Haya, utaki amani kwa hiyo umechagua hela.
Sitaki amani, amani.
Haya. Hii inasema ushawahi ama unaweza kumfulia mwanamume boksa. Sasa nafikiri nitajibu two parts.
Ehe.
Ushawahi kumfulia mwanamume boksa? Mikono yake inkatika. Naenda shikana na miji boksa ya mwanamume mzima nafua mimi. Ha, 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 bila samahani, hapana. Alafu unaweza kumfulia mwanamume boksa? Yaani ndo tunaanzaje? Kwa mambo mengine hata hayanogi, tunaanzaje?
Nakwambia kisha wengine wenyewe hawaogi.
Tunaanzaje?
Wengine wenyewe wanaacha mikwaruzo ya vinyesi kwenye maboksa. Mimi mwenyewe niende nichukue omo nianze kufua mwanangu.
Lakini ngoja nikwambie, unajua mamangu aliniambia siku hizi relationship nyingi zinavurugika kwa sababu wanawake hawafuli wanaume wao maboksa.
Huko huko. Mimi siwezi.
Na akasema ni vitu simple kama hivyo ndo vilikuwa vinafanya wanadumu miaka 40,
Si mimi ninasema sitaki amani, nataka hela.
miaka 30.
Kwa hivyo wewe kama hakutakuwa na amani kwa sababu sioshi, sifui maboksa yako, sawa, mimi sina neno.
Sifui. Ukweli sijawahi kufua and I don't think nitawahi kufua.
Haya. Next mimi.
Next ni wewe.
Hey.
Mbona wewe angalia tusomee kwa kamera bana.
Handwriting yenyewe ngoja na macho yenyewe ndo hayo.
Wafunguo wajisomea mwenyewe, fungua soma.
Una nini? Kama wewe nini yako 2020 40 40.
Soma kwa kamera.
Ngoja sioni handwriting.
Huoni handwriting kitu gani? Si uliulizwa? Wewe uliulizwa.
Aloandika mwenyewe. Hebu nyamaza. Aloandika mwenyewe daktari. Huko huko. Hebu ngoja.
Uliulizwa ziandikwe na maka, producer kakuuliza ziandikwe na maka, ziandikwe na felt pen.
Ehe.
Ukasema felt pen sawa. Sasa sasa walalamani.
Hata ingeandikwa na damu ya malaika singeona lolote. Haya, inasema, yasema yenyewe.
Wala.
Unaweza ama ushawahi kuwa mchepuko wa mtu?
Subiri nimalize Yaani damu ya malaika.
Na kwanza ndo za.
Okay, ushai kwa mchepuko. Tupe sauce, give us the tea.
Mimi siwezi sema kwa ukweli. Yeah?
Kwa nini?
Sijui, kwa sababu sijui mwanaume aweza kuwa alikuwa na mtu, mimi nadhani mimi ndo.
Wewe ndo main.
Lakini haya sijui.
Kuwa mchepuko lazima mwanamume awe ameoa.
Ameoa.
Lazima awe ameoa na unajua ameoa.
Sijawahi. Ama unaweza. Hiyo roho yangu nayo sina hiyo roho jamani.
Kwa hiyo hujawahi na huwezi.
Kwa sasa labda nitabadilika ikifika Disemba hivi, lakini kwa sasa siwezi.
Okay.
Wewe je? Hebu ngoja jibu.
Mimi sijawahi, miaka yangu kama nimefika hapa na sidhani, yani sidhani.
Naweza? Huwezi?
Sijui, lakini sitaki kusema siwezi, nasema sijui kwa sababu sijui.
Pana mtu mwanangu, pana mtu.
Hamna mtu wewe.
Pana jamaa fulani.
Hamna, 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 hamna.
Kweli. Haya basi.
Kwa hiyo sijawahi, lakini sijui kama yanaweza kunipata.
Maisha magumu, uchumi ndo huo.
Tukisonga mbele.
Haya sawa.
Mambo ya predict haya. Haya, sema kuweka mambo parawanja ama muende tu na vibe. Nafikiri hii sasa ni kama mko kwenye mahusiano.
Ehe.
Mimi ningesema I prefer mambo yawekwe parawanja.
Yaani kila mtu ajue.
So sidhani kama hivyo ndo swali linauliza.
Yamaanisha nini?
Kuweka parawanja ina maana kwamba umenambia kabisa tunafanya nini.
Ehe.
Kwa hiyo mimi najua mimi ni demu wako.
Oh, yani katika uhusiano wewe na yeye awe ashakwambia hivi ndo nataka iwe.
Tunajua. Nisikuulize sijui oh, tuwafanya nini nini nini, upumbavu huo sina time.
Wacha nikwambie, kama wauliza anza kutoka ende zako.
Kwa hiyo mimi mambo ya vibe sijui oh, tuende tu iende vile itaenda ifanyike vile, sina huo muda. Miaka yangu hainiruhusu. Haya.
Okay. Hana time mwanangu.
Sina time.
Haya.
Hata sitaki.
Haya jamani, haya niombeeni.
Fungua kama wasoma wewe.
Ungetaka mama's boy ama yule hana uhusiano wa karibu sana na mamake? Yaani kuna wale wako Too close.
With the mother.
Na kule wale ambao wale ma third born, ma fourth born, kila mtu ana maisha yake. Wajua ma last born na ma first born ndo watoto wa mama, mama's boy.
Okay.
Sana sana mi huwa naona.
Okay.
Siwezi taka mama's boy, lakini pia yategemea uhusiano wa huyo mama's boy, uhusiano wao uko karibu kiasi gani. Kuna ile mpaka imekuwa toxic mpaka kwenye uhusiano wenu, yani ya tiririka paka kwe. Kwa hivyo siwezi taka mama's boy.
Kwa hivyo wewe unataka ule ambaye hana uhusiano wa karibu na mamake.
Lakini yani ana uhusiano lakini si ule wa njoo nikunyonyeshe mwanangu. Sitaki.
Mtu jitu lizima lakini bado la nyonya.
Tulizima tu lafuliwa boxer na mamake.
Okay.
Huko huko.
Hutaki.
Sina time.
Haya. Kutolewa dina ama kupelekwa bicycle riding Karura? Toba! Naangalie vizuri, mimi nakakwenda bicycle riding.
Jamani.
Munikome.
Nayojua ya kupanda feri tu mwenyewe.
Maswali mengine hata sinaja nayo.
Bicycle ride Karura.
Ati ama ati mountain climbing sifanyi dina.
Shosti mwanangu.
Dina inanihusu.
Ndo nishakuacha. Ile suggestion tayari na kublock.
Dina inanihusu. Karu.
Ati twenda zetu Karura. Uvae mapanti. Na mahudi. Huko huko.
Sina uwezo.
Siataki.
Sitaki, sifanyi. Dina.
Haya, next thing.
Dina, dina, dina. Dina, dina, dina.
Jamani.
Haya, next.
Malaika.
Nini?
Nakupenda hii damu ya malaika.
Damu ya malaika. Soma bana.
Nami nifanye sioni.
Emuleta, emuleta.
Jamani, haya nawe.
Oh, okay.
Mwanaume wa kula mlaji wa chips mayai ama si mapapa na bamia? Wajua muhimu mwanaume awe na nguvu yani, eh? Utakulaje chips mayai? Yani maisha yako yakoje? Una damu ya kutosha yani nikapata nini kukawa na dharura hospitali inahitajika ni unipatie damu, utanipatia damu ya chips mayai wewe? Taka mwanaume akula sima na papa na vibamia mwanangu, eh? Yani marojo rojo.
Mwanamume ambaye anakula chips mayai sijui zege. Huyo mwanamume kwa mfano usiku anatumika vipi?
Hata
Nguvu,
hakuna hemoglobin.
ana pumzi gani?
Yani atengezi damu.
Mwanamume huyu ana pumzi. Kama mwanamume wako ni wa chips mayai, sijui chips zege, sijui mwende mketi sijui pale Lighthouse, mwende itisha chips na mishikaki.
Akamwambia Mkamburi, baby nafa.
Huu!
Nafa pumzi.
Siwezi. Raundi moja. 3 seconds. Hu, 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 hu. Hu, hu, hu.
Huu kama tenti mwanangu.
Alafu ako chali, alafu akuuliza, oh, baby, unshusha.
Wazikwa. Hii.
Like 3 seconds.
Next.
Next, chips mayai hatufanyi.
Chips mayai hatufanyagi kwetu jamani, eh?
Hatufanyi. Hatufanyi. Hiyo michezo hatuchezi.
Kula maborohoa, najua mchicha mchicha mkunde.
Piga msosi, mwanamume ni misosi.
Nakwambia. Sima kisha ya kienyeji mwanangu, tia wimbi pale ndani bana.
Sima ngumu.
Vipi wewe?
Kumbukanga huyo jamaa. Haya, next, mwanamume wa kupiga gym ama mwanamume mnene? Sipendi wanaume wanene.
Upendi vitambi.
Sipendi wanaume wanene. Najua mimi mwenyewe mnene, sikatai, mwenyewe nina mwili. Lakini mwanamume mnene alafu awe mfupi, yani no.
Bouncing, yani bouncing castle.
Yeah. Staki, staki na sikuwa ubaya.
Josi. Kuna mali mwenyewe ashikilia shikilia hii ma love handle hivi.
I prefer gym. Love handle, wewe uwe na love handle, uwe na boobies, una manyonyo, una love handle, una hips.
Oh, haiendi, haiendi.
Sasa nani atakuwa nani? Kwa mfano, taa zimezimwa. Haya, afu uambiwa ya identify
Mapipa mawili.
mwanamume nani, mwanamke nani? Toba, sitaki. Piga gym.
Haya sawa.
Piga gym.
No, haya basi.
Wewe wataka nani? Hujatuambia wewe.
Mimi nitaka wapiga gym si unione.
Oh, lakini wewe wapenda wanaume wanene, usitudanganye.
Lakini ngoja ngoja. Apiga jimu lakini akitoka jimu mwenyewe la masoseji yake yapata kidogo kidogo kitambi kidogo.
Kitambi. Kwa hiyo wapenda kakitambi kidogo.
Yani nyama nyama kidogo kidogo na shikashika hivi.
I have someone in mind for you. Hata nimemuona vizuri sana.
Kwenda zako. Wewe umemuita Moses sijui team.
Endelea. Endelea.
Huyo haya.
Moses.
We, hii nayo hii. Ngoja, ni mimi ama wewe?
Ni wewe.
Haya.
Hizi nishamaliza, nishasoma.
Ehe, swali next ni we ni mwitishaji wa hela ama ni
Mkoboaji nafikiri.
mkoboaji? Eh.
Okay. Tofauti iko wapi?
Hii nafikiri alikuwa yamaanisha kama wewe huwa waitisha hela ama ile ya kuitisha ile polepole, baby, nahitaji nilipie saluni, ama yule wewe utanitumia pesa, mimi nataka pesa, wajua bila pesa haiwezi ku.
Una peti peti. Na haiwezi kupanda. Okay.
Kwa kweli niko hapo katikati.
Hamna cha katikati dada, lazima uchague moja.
Wewe nawe wajua saa nyingine lazima ukoboe nawe.
Mamdogo lazima chagua moja, ndo maana ni swali.
Nitaitisha basi kidogo.
Two part. Wewe waitisha.
Wewe wakoboa vipi?
Mimi nakoboa.
Hebu nifundishe naye.
Kukoboa ina maana mimi vile nimeielewa sitakuitisha. Lakini pale ambapo tumefika na najua unaweza kunipa hela, mimi nitakupigia hata simu nikwambie jamani nitumie 10,000 na dharura. Bas simu ishakata.
Kama hatumi uhusiano ushaisha.
Kama hatumi kwa heri, tutafanya nini? Tukutane mbinguni ama akhera ama pale popote pale ambapo utachagua.
Haya. Kwa kweli huzuni.
Yeah. It's as simple as that.
Haya, next.
Sifanyi mchezo. Wanaume watoagi hela ni kina nani hao? Haya. Makucha ananitesa dadangu. Yeah, nateseka.
Si usema watu wavuta bangi. Haya ndo haya sasa. Angalia.
Nateseka.
Hebu ona.
Mahusiano.
Bangi ile.
Nimemiss.
Kusokota bangi. Haya.
No, hivyo vikucha. Mahusiano yabaki kati yenyu wawili ama kukutana na wanafamilia mapema. Mimi tutakutana na wanafamilia siku ya harusi. Utakutana na wanafamilia wangu siku ya harusi. Namba yako itaseviwa official jina siku ya harusi. Hakuna mimi hata nikiwa naongea na wewe Faiza, sema sasa wewe ni mwanamume unanitongoza, unabaki namba.
Namba haujawekwa hata jina.
Sisevu jina, sisevu baby, sisevu na mpaka mwisho tukizenguana kidogo tu.
Sasa mimi sifanyi
Tena ile namba hata huwa siishiki kwa akili mimi. Ukinizengua kidogo tu, see ya, it deletes and I forget.
delete. Wewe uliniambia huwa ublock mtu, huwa delete.
Si block, mimi wana delete na nakusahau. Ukituma vimessage vyako sikumbuki ile namba, kwa hiyo sitajibu. As simple as that.
Hujaikramu.
Si cram. Mambo ya kucram nilifanya form 4 kule yakaniumiza.
Kwa sababu acha nikwambie. Haya. Wacha nikwambie kuna kijana ambaye tulikuwa na uhusiano naye kitambo kitambo kitambo.
Sina muda.
Alafu ikafika mahali akaniuliza, akaanza sasa ile saa ile korofishana kule. Ati hata wewe hujani introduce kwa familia yako, kwa sister yako. Kashangaa wewe na wewe unatoka na wapi jamani?
Wewe wa wapi?
Kwanza nani alikwambia mimi niko serious?
Wa wapi wa saa ngapi?
Mimi yule ambaye nitamuintroduce ni kwa sababu najua huyu tuenda naye
Kuna future.
kuna future. Alafu ananiambia mbona hujani introduce? Dadangu we.
Kwa hiyo wewe pia utamuintroduce wakati upe.
Siwezi.
Wewe basi si siku ya harusi lakini wewe.
Kama unaweza kunizalisha, kunipa mimba ndo nakuintroduce.
Kwa hiyo mimba tu.
Na umenioa ndo tujue kama waweza. Tuanza kupata watoto ndio So mlimuona harusini lakini kambe alikuwa ndiye sie, lakini ndo huyu sasa.
Confirmed.
Confirmed.
Hesabu ngumu.
Haya.
Next.
Una cheat back ama utasepa? Sina mimi personally yategemea.
Na nini?
Na cheat na mtu ambaye ana hela ama yuko, yani yuko.
Hakuna cha kutegemea. Dadangu nisikize, maswali ni two part hapa.
Ngoja. Wewe nawe basi, ngoja.
Tupe jibu, wasepa wachiti.
Maisha yako hivyo bana. Sasa ile umejipata pale kwenye kijisehemu fulani ndo akili huanza kugonga mambo tofauti.
Wasepa wachiti.
Lakini nasema wacha nisepe, nakwambia sina hiyo time ya kucheat back. Kwa sababu ya sasa ushaniumiza roho.
Okay.
Hata nikikuumiza yamaanisha wewe ulikuwa pia hujali.
Mimi nitachiti.
Alafu ubaki pale pale.
Kama tuwapendana natoka nenda wapi? Dunia ngumu hiyo dadangu.
Watu wa kula boroho wana nguvu hao.
Wafikiri kupata mahusiano mapya ni kazi rahisi? So cheat, pia mimi nchiti, tuchiti twende sawa.
Aya, tuambie kwenye comment section hapo chini, wewe ni wa kucheat back ama utasepa, utasema asiawe, wacha nirudi kwetu Gongoni nkapike vibamia na sima.
Alafu ngoja nikupatie raha ya kuchiti. Cheat when you're happy. Yaani sasa ile mna raha pale ndani.
Yamaanisha nini?
Hamsumbuani, hakuna ni hakuna kero nini.
Oh, ndo asijue.
Ehe. Sasa hapo unaenda unapewa zako sawa sawa, ukirudi nyumbani mwenda sawa.
Hebu nipe kalamu jamani niandike.
Lakini ile nyingine ati tumezenguana alafu unaenda kucheat alafu anakuambia bana hata mimi nilicheat. Haipandi.
Haipandi.
Haipandi, haina raha. Haya, unaweza kufua boxer yenye mkwaruzo wa kinyesi bana, ati skid marks.
Hapo. Hebu ngoja nijaribu.
Is this a joke?
Hebu ngoja. Hebu ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Haiwezekani mwanangu, haiwezekani. Sasa hiyo sijui ulikuwa unkula nini jana.
Mimi nishasikia wanawake wengi wakisema wanaume mwanzo hawajui kujifuta. Sijui kama ni kweli ama ni uongo.
Hawanawi na maji na matishu.
No, wabara hao wanawagi na maji wewe bana.
Hebu anzeni kwa adopt mwanangu.
Wabara ni tishu. Ukitoka tishu basi wewe nimekumbuka siku nyingine nilikuwa kwa matatu.
Muhimu, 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 muhimu. Adopt.
Alafu jamaa kuokota hela akapita.
Ile matako yako na nini?
Sema ya Rabi.
Ile trouser ishuka shuka kidogo atoa.
No, trouser hapa. Ay, ay, ay. Nilimhurumia mke wake. Akasema jamani kama una mke.
Yanuka mkojo wa juzi.
Oh, lolo, mkojo pupu.
Wa kuvunda.
Sasa ndio hizo zitakuwa na mkwaruzo.
Sasa ulinusa alikuwa yanuka nini?
No, sijui yani tu ilipita tu.
Alikuwa nkula nini? Karibu jicho alifunguki mwanangu.
Bottom line, sifui boxer kama ina mkojo, kama ina skid marks, kama si, yani sifui.
Siwezi.
Asante.
Wanaume wachafu jamani.
Tuendelee. Men do better by your women. Ukijua mwanzo una skid marks, mbona bado unamwekea mwanamke wako akufulie boxer kama zile?
Hey.
Si ujiheshimu.
Na hizo skid marks wacha nikwambie. Hata si ati kwa sababu wanawi.
Feature white.
Wengine hujikuna wakatoa makoro, wakatoa makoko.
Oh! Na lile liboxer.
Afanya anakwaruza sisi. Ndio maana yaka kama iko straight kwa sababu kulikuwa na vidole mahali eh? Anatoa makoko ya juzi, hakuoga, hakunawa, hakufanya lolote. Haya.
Akasema kuna fungus.
Ana minyoo, asikia kunyu kunyu. Yasema da, wacha. Suluhisha ni unywe dawa za minyoo jamani. Sikujikuna hakuna ovyo ovyo unatoa jamani
Mtoto anatoka hapo ofisini akwenda chuo. Alafu jioni anamwekea mke wake afue. Kweli mna laana nyewe wanaume. Do better by your women.
Nakwambia Mwanaume mzungu ama Mwafrika?
Next. Ooh. Tell us your type and your flavor, baby.
Mimi napenda personally yani napenda Waafrika wenzangu.
Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi, kama ngozi nyeusi, mimi hiyo ndo preference yaitwa preference, eh?
Upenda Afrika. Okay.
Mwafrika any day, any day Mwafrika. Wewe je?
Mzungu.
Mzungu hawa
Sijui wa wapi lakini nishaambiwa siwezi kupata mzungu.
umempata hotelini ama umempata beach?
Hotelini.
Hotelini.
Tuliambiwa na nanio jamaa mmoja kule Instagram, Maxwell Mwamburi, akatuambia twende Kempinski, piga luku, nunua drink shilingi 880, keti pale kwa counter, alafu wazungu na hela zao watakufuata. Basi tajaribu.
Basi formula ndo hiyo.
Nitajaribu, lakini mimi nilikuwa napenda Waafrika lakini now I think sijui, lakini wazungu wenyewe hawana time.
Umebadilika. Ah, pole.
Ya, sijui kwa nini. Haya. Muda mrefu sana umewahi kukaa single bila zix? Muda mrefu kwa mimi nafikiri miaka 3.
Hey, jamani.
Yeah. Nilichapa dry spell tena, ilikuwa mwenyewe kwa hiari yangu, so ati nini ama nini. I was just Practicing celibacy.
Uko sawa?
Yeah.
Ama ulirudi factory settings?
Bado sija, yani sasa hivi sijarudi, na si ati kupenda kwangu. Ni kwa sababu hali za ukame tu.
We
It's beyond me, bra, but yes, sasa ni kama demand iko chini.
supply and demand. Rudi sokoni mwanangu, rudi sokoni.
Demand iko chini.
Kuna hawa vijana wadogo wadogo hawa.
Sifanyi vijana mimi.
Ah, we nawe. Si usema si lazima tujuane. Kazi ishe twende zetu. Ah, haya basi.
Vijana hawana pesa. Mwanamume mwenye pesa akipumua bila pesa anashikwagwa na hasira.
Sasa wewe. Haya sawa.
Napumua tu, sitaki. Wewe hujatuambia wewe umekaa muda gani si?
Mimi muda. Ah, siyajui hayo jamani.
Single, single, usingo.
Kama miaka 5 hivi.
Hujawahi. Miaka 5 single. Lakini kuna sex.
Haya, swali next.
Asante.
Mwanaume wa kuteksti ama wa kukoli? Jamani, muda sina. Mimi mwenyewe maisha miaka yaendelea bwana. Nianze kushika simu, tujibizane, ABCD, sijui nini. Piga simu bwana, piga simu. Tuongee yaishe, mambo yaendelee, siku iishe, tufate mengine. Kwa nini tuwape text?
Mimi wanapiga, mimi mwanza hata simu kama mara moja kwa siku.
Utapiga simu? Ehe.
Chagua kama dawa. Either unanipigia asubuhi ama jioni.
Oh. Ehe. Good morning text ama how was your day?
Ye, tena good morning nini bana, ti ulalaje? Mimi text kama hizo wasijibu.
Oh.
Ukiniuliza ati umelalaje, na blue tick. Morning, shinda salama. Itoshe. Usiku kama utaandika jitext lako, good night. I miss you.
Sasa hii relationship ikoje?
Bas. Ndo hivyo, ndo hivyo.
Hamuongei mengine.
Dadangu, sina muda, sina muda, miaka yangu hairuhusu.
Ngoja, hiyo ni text.
Hata simu ukipiga, mimi wajua zile simu tulikuwa tunapigiana tukiwa high school, sijui 2 hour call zile za you.
Hata kupiga.
Mlifanya hivyo vitu.
Nifanya.
Jisikio linapasha linakuwa moto. Mtu analala, anaamka. Uko hapo, unanisikia?
O mwana shingo.
Sina muda.
Saizi haya, saizi ya.
5 minutes is enough unless tunafanya mambo mengine ya ziada kwa hiyo simu, lakini pia mimi I'm with you.
Ah.
Just call.
Just call me bana.
Whatever you wanna say, just call.
Nipigie. Mambo ya text ni nini sasa?
It makes more sense. Sina muda. Text ni za watoto wa high school na mtu ambaye yuko campus first year. Wana muda hao.
Kuniwestia mimi time jamani.
Hawa wana muda. Hata nilikuwa nimesahau kama nafaa kufungua kikaratasi.
Fungua.
Comment section inawahusu. Kama kuna kitu kimeulizwa na unataka kuchangia, twende wote sawa. Haya, nani anachiti zaidi kati ya vipara, wanaume wenye locks na wenye shungi la nywele? Shungi inamaanisha kama ni afro hivi.
Ehe.
Hapa mimi nitaona ni wanaume wenye, mimi nitasema wanaume wa locks.
Wanaume wa locks.
Wanaume wa locks walai, those
Hata mimi nitasema hivi. Malaya, Malaya, Himalayas, Himalayas.
mala wakubwa sana. Sijui ni nini, sijui kama ile locks huwa ina mapepo ya kuzini, yani sielewi huwa ina nini ile locks.
Si mapepo, wacha nikwambie. Wacha nikwambie, yani Waafrika uliambiwa, wakumbuka Samson and Delilah.
Samson wakamnyoa.
Zile nywele huwa zina miujiza fulani vile unavyosema yani, Zina nguvu fulani.
Kama kipepo.
Kama kipepo hivi ukimwona yani uko confused.
Maruani fulani.
Hujui ufanye nini yani. Hata bila kuongea wewe
Ushajipa.
ushajipa hivyo hivyo.
Ay, chukua. Tuko karibu kumaliza jamani.
Watu wa vipara jamani.
Lakini no, but pia kuna mtu alisema wanaume wa vipara, in fact they cheat with everyone. Hawanaga type.
Kwa sababu walisema akili ni nywele, kila mtu ana zake na hawana lolote.
Hawa hawana.
Ndio maana wana cheat ovyo ovyo. Haya. Mwanaume mpole ama mwanaume mwenye ubosi mwingi?
Okay.
Wacha nikwambie, Hawa wanaume wa kuongea ovyo ovyo yani hunichosha.
Kwa hivyo huyo bosi bosi hauna haja naye.
Ah, staki. Na hawajui lolote. Kisha ikifika kwenye mechi hawajui pia lolote. Kwa sababu nguvu zote zaisha hapa tu.
Kwa mdomo papa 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 yo.
Domo, domo, domo tu. Wale walionyamaza nakwambia dangerous. Dangerous. Yani hatari bin danger. Hawaongei lakini kule kwingine wanaongea. Yani wanatamka ngeli. Ha, Jamani, ehe. Tuambie wewe.
Mimi nataka bosi. Mimi wanaume mpole tuendana naye wapi?
Lakini pia mwanaume mpole huwezi kujua amekupangia nini.
Yeah, sitaki.
Unaweza kuchinja tu siku moja, mke akuchinja kwa sababu alikuwa haongei, sasa hivi amefika mahali yani hawezi kuyaeka ndani, atakuchinja.
Mimi sitaki. Mimi napenda, I love boss daddies.
Boss daddies.
Yeah, boss daddy.
Okay.
Point blank period. Aya.
Aha.
Ati waweza kumsubiri mwanamume ameenda jela.
Hey!
Urarare. Mwanamume ako jela, mimi mwenyewe mwanamke wewe. Swali ni hili, mimi nikifungwa niende jela, atanisubiri? Kama tu mke amezikwa leo unkufa, mwanamume anatoka kesho ashaoa, ana kipisi kingine.
Hey, hata siku ni hata si hivyo, mtu akifa, wewe ukifa, mwanamke akifa, hata huwa hawangoji.
Si naona, si ndio nasema tayari the next day
Tayari. Sasa mimi nikienda jela alafu
hata hujaliwa na mchwa, mwanamume ashakupiga replacement.
mwanangu.
Iwe mimi ati najikaba ati namzuia mwanamume wangu yuko jela, kufa jela, patana na wanaume wenzako huko, mfanye mambo yenu.
Mwana.
Mimi ukifungwa siku ya kwanza ya pili nasikia vibaya, jamani daddy alifungwa, and then I move on.
Siku ya kwanza ya pili.
Kama ni mtu unampenda jamani.
Siku ya kwanza ya pili, kidirisha cha shimo la toa kikifungwa
Basi wewe utakuwa umekaa sana.
nampigia Sudi mwanangu, mwambia nafasi kafunguka huku nyumbani, hemu ndo. Hey, wewe una mchezo wewe. Hii.
Wasema kile kidirisha kikifanywa ndi.
Wewe nenda huko ndani kaokote masabuni mwanangu mimi.
Okote sabuni, pambana na wanaume wenzako.
Nenda kadongoe vizuri kule ndani, lakini mimi Bwana Sudi mwanangu amechukua cheo, amepata cheo mwanangu.
Maisha ya huku nje hayakuhusu. Mwisho wa siku sikusubiri.
La, sikusubiri mimi.
I'm moving on. Haya, maliza.
Haya mambo ya kitambo, mambo ya telenovela kina romance movie bwana.
Mimi najua, lakini mnajua mdada alimsubiri mwanamume, alikuwa ameshikwa, akakaa ndani kama miaka 2, akarudi.
Mimi siwezi.
Sasa sikia hii movie. Akarudi, walikuwa wamezaa wote. Kurudi, dem amefurahi. The next week the man was getting married.
To whomst?
Another babe. Ha! Kwa hiyo mimi nijikute.
Mwaona?
Wallahi true story. Hata watu wanajijua.
Mwaona ati mapenzi yao nakupenda, contract ishaisha sasa ile yani umeamua ile ni ngoja, hiyo ni kama kucheat.
Imeisha. You've sealed your own fate.
Ushaamua utakuwa mhalifu. Ushaamua. Labda ulienda kuiba, alafu mimi mbaki hapo ati oh, machozi sijui nianze kulia, huko huko.
Ama ulishikwa na madawa. So, sifanyi. Pole.
Haya.
Final.
Unaweza ama ushawahi kuroga kwa mganga kwa ajili ya penzi?
Woo, umeloga mwanangu, unaloga.
Yaani kuroga wajua aina tofauti. Lakini sijawahi kufanya na sidhani naweza.
Ushai kwenda kwa mganga?
Sijawahi kwenda kwa mganga.
Oh, okay.
Si tulisomea albadili mwanangu. Ukisomea albadili haufai kufanya dawa ushirikina, dawa nyeusi.
Ushirikina. Okay.
Vitakurudi.
Tutakurudia mwenyewe.
Tusomea albadili.
Okay.
Na wewe?
Nini sasa, kuroga mwanamume anipende ama kwenda kwa mganga? Wauliza gani?
Ama antwaliwa mume wako na mwanamke mwingine wataka kumrudisha nyumbani?
Naroga, lakini natania. Natania.
Weza.
Natania, siwezi, siwezi.
Mimi naweza.
Siwezi. Unamroga sema mpofushe ama wakwame ile mwanamume akienda kudanga.
Kana kwamba kukwama nini? Kukwama sawa niaibisha mimi,
Akienda kudanga alafu mimi mwenyewe ndo naenda kutoa hiyo lock.
Watu wajua waenda kufanya nini? Watu wafawarogi hivyo, watu wafanya nini? Wasema nataka mume wangu akimwangalia yule mwanamke amuone kama kinyesi.
Mimi sasa sina hizo.
Hiyo ya kuroga hivyo watu huenda kufanya hivyo. Ya wale ambao hawataki kumaliza. Huwa waenda wakasema hivyo.
Kwama alafu niitwe mimi ndo nitoe ile lock. Ndo ujue mama yao nani. Okay, anyway, sijawahi kufanya. I don't think nitawahi kufanya. Yaani kuna mambo mengi ambayo yanani
Mimi sijaona umechanja chanjwa huku na vimaki huku kwenye mnini.
Nishachanjwa, angalia hii hapa.
Ulichanjwa kwa mganga? Kwa mganga?
Hii ilikuwa mambo mengine, si kwa mganga.
Haya.
Story for another day.
Haya, sawa.
Yeah, so anyway, what are we saying?
Tumemaliza, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
Oh, imeisha. Okay, sawa. So kwa mganga siendi, just to clear my name. Wajua anaweza kuwa nafanya matani hivi afu mtu afikiri kwamba mimi niko serious.
Si sawa. Wajua wao husema
Nani anasema si sawa? Kama mtu ataka kufanya, acha mtu afanye, dadangu.
lazima vitu visawazishwe. Yani for every action there's a reaction.
There's a reaction.
Kwa hivyo ukienda Mess with the scales, lazima utaharibu mahali.
Omba tu. Ukiachwa kama mwanamume akupendi, kubali.
Kubali bwana.
Kubali mambo yaishe.
Mambo ya waganga sijui nini, mtu ashaamua, ashaamua.
We have bigger problems on our hands. So anyway, kama umependa hii episode, tafadhali tupatie thumbs up pale.
Yeah.
Weka thumbs up, inatusaidia sana. Alafu please subscribe ndo twende wote sawa. Na kama kuna any suggestion ambayo uko nayo, basi pia tuambie. Tunafurahi sana kusikia kutoka kwenyu. And we read all of your comments, yani zote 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 tunasoma na tunaweka kile kikopa.
Kweli.
Usikie kile kikopa kile cha hearts, kwamba we heart you baby.
Kikopa kile Oh, wale Gen Z wanafanya nini siku hizi?
Ile.
Hiyo ni ya millennials.
Oh, sorry.
Jamani, Gen Z wanafanya, wanapiga ngoto hivi.
Podcast ishe.
Kama ngoto mbili hivi.
Ishe. Zima hii kitu.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hii ndio Gen Z jamani.
Nani ishe?
Wanapiga mangoto. Wewe ni makopa hivi. Yashakwisha mambo hayo. Wewe kizere mwana. Ushapitwa na wakati. Acha kucomplain. Haya. Ni hayo tu kwa sasa.
Woo.
Tutawapata tena kwenye episode nyingine wiki ijayo.
Another fire episode next week. Kwa hiyo tunasema hashtag vibe kama lote.
Vibe kama lote.
Tia dole.
Bye.